Shule zipo za kata, zipo hizi zilizojengwa. Swala kwa wazazi wote tulioko hapa na ambao hatuko hapa, lazima ujiulize unavuna nini kutoka kwenye shule tulizonazo za ngazi mbalimbali kupitia watoto wako. Na ili uvune, hatua ya kwanza ni lazima tuwekeze kwenye malezi ya watoto. Siku ya mahafali kama ya leo, hutakaa uwe na sherehe siku ya matokeo. Utafanya mahafali makubwa sana leo, lakini matokeo yakitoka, inawezekana usifanye sherehe kubwa, kwa sababu kati ya sherehe ya mahafali na mapokeo ya matokeo vinaweza vikapishana, na hivyo havitokei tu kwa sababu umefanya graduation kubwa. Kwa hiyo niwaombe wazazi, watoto wanaohitimu leo wanaingia kwenye changamoto ya malezi kwa miezi 4 kabla ya matokeo na mwelekeo mwingine wa elimu inayokuja huko. Niombe kwamba idadi kubwa ya wazazi walioko hapa tayari tuko kwenye shughuli mbalimbali. Wengine ni wajasiriamali, wengine ni wafanyabiashara, wengine ni watumishi wa umma. Tuache utamaduni wa watoto wanapohitimu, iwe darasa la 7, iwe kidato cha 4, iwe kidato cha 6, kuwafanya kama watawa nyumbani. Wanashinda na remote kwenye TV au kuchati. Watoto hawa twende nao kwenye shughuli. Kama unalima nenda na, yani ikifika apumzike wiki moja. Kama wewe ni mama ntilie, nenda naye.
Kabla ya ujenzi wa fensi katika eneo letu la shule, tulikuwa na changamoto nyingi sana. Mojawapo ilikuwa ni watoto kuibiwa mali zao na vifaa vyao mabwenini, lakini vile vile kwa sababu ni shule ya wasichana, wavulana wakati mwingine walikuwa wanavamia hata wakati wakiwa mabwenini na kufanyia vitendo ambavyo viko nje ya maadili kama mabinti. Lakini vile vile kama kwa sababu hawa ni watoto, wakati mwingine walikuwa wanatumia upenyo wa uwazi wa shule kwa ajili ya kutoroka. Wanaenda kupitia kwenye main gate la shule, wanatoroka kupitia pembezoni mwa mabweni ambapo ilikuwa inaingiliana na wananchi ambao tumepakana nao. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini baada ya kuja wazo hili na hasa kupata pia support ya taasisi yetu ya Kivulini na wadau wengine, sisi kama bodi tukiongozwa na mwenyekiti wetu na katibu wetu ambaye ni mkuu wa shule, tuliazimia kwamba sasa kuna haja ya kuweka uzio ili tuweze kuepukana na changamoto hizo. Kwa hiyo baada ya kuweka uzio, kwa kweli changamoto hizo zimepungua sana kwa sasa hivi. Malalamiko ya watoto kuibiwa mali zao na bidhaa zao, lakini vile kuvamiwa na kuingiliwa mabwenini sasa hivi kumepungua sana kwa kweli.
Walinzi walikuwa wanakutana na majoka makubwa aina ya chatu ambayo usiku wa manane yananyemelea sehemu mbalimbali kwa ajili ya kutafuta malindo. Kwa hiyo nyoka wale walikuwa wanaweza kufika mpaka maeneo ya mabweni, lakini kwa bahati nzuri hatujakutana na changamoto ya kuweza kuwadhuru wanafunzi kwa kuwa wakati huo wanakuwa wamelala, lakini walinzi wamekuwa wakipambana nao. Vile vile kwa upande wa ziwa, mara nyingi kuna uvuvi haramu unaofanyika kule. Wale wavuvi si watu rafiki kuishi na wanafunzi. Kwa hiyo wakati mwingine walikuwa wanaingilia maeneo ya wanafunzi, na pia kuna wanakijiji. Kama ukiangalia kwa upande mwingine, kipo kijiji ambacho ni karibu. Watu wasiokuwa na nia njema walikuwa wanaweza kuingia kwa urahisi, na wakati mwingine walikuwa wanachukua mali za wanafunzi, hasa nguo wanapokuwa wameanika, lakini vile vile hata kuwasumbua wanafunzi wanapokuwa katika mazingira ya shule.
Ningependa wadau mbalimbali waweze kutusapoti katika hii swala la uzio, kwa sababu uzio wetu bado haujakamilika, na uzio ni kitu cha msingi sana katika kuimarisha ulinzi wetu na usalama wetu pia. Hii shule yetu imezungukwa na watu mbalimbali wakiwemo wavuvi, wapita njia wengine ambao wanaweza wakaingia shuleni kinyume na utaratibu na wakasababisha madhara au kuhatarisha afya zetu, pamoja na kwamba wengine wanaweza wakatubaka au wengine wakatufanyia vitendo vingine vya kikatili.